Hali gani? Hamjambo, tunatumai kwamba wote ni wazima, na kama ni hivyo basi tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibuni. Milipuko inayohusishwa na shambulio la ugaidi yazua taharuki Nairobi, Kenya.
Hapana, lazima viendelee kuwa vijiji. Kama ni vitongoji, lazima tuendelee kuwa vitongoji kwa sababu tayari kuna watu.
Wakazi wa vijiji na vitongoji vilivyo kwenye maeneo ya hifadhi wafutwa machozi.
Madeni ya Benki M kwenda Azania Bank Limited.
Bank M yakosa ukwasi wa kujiendesha, shughuli zake zahamishiwa Azania Bank.
Ukilinganisha hizi bilioni 94 zimevuka lengo, kwa sababu lengo lilikuwa ni ukigawa ile katikati ilikuwa ni bilioni 71.
Na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ya kusanya shilingi bilioni 94. Na mtazamaji, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Tuanzie Nairobi, Kenya, ambako milipuko inayodhaniwa ni bomu iliyofuatiwa na milio ya risasi imezua taharuki kubwa na kusababisha majeruhi eneo la 14 Riverside ilipo hoteli ya kifahari ya Dusit 2 jijini Nairobi, Kenya. Tayari polisi nchini humo imelihusisha tukio hilo na mashambulio ya kigaidi, huku mpaka sasa haijajulikana iwapo kama kuna watu waliokwama ndani ya jengo hilo, idadi kamili ya waliojeruhiwa na iwapo kama kuna waliokufa kwenye tukio hilo. Maafisa usalama nchini humo wanaendelea na harakati za kurejesha hali ya usalama, huku wakiamini kuwa waliotekeleza shambulio hilo bado wamo ndani ya jengo hilo. Tupate taarifa zaidi.
Ni wananchi waliokuwa wakiokolewa na kuondolewa kwenye eneo la jengo lilikotokea milipuko hiyo jijini Nairobi, jengo ambalo ipo hoteli kubwa ya kifahari na ofisi mbalimbali za benki na kampuni mbalimbali, tukio ambalo limetokea majira ya saa 9 alasiri. Watu kadhaa wamejeruhiwa huku maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na wengine wa kujitolea wakisaidia kuwahudumia. Magari kadhaa yamechoma moto, lakini tayari vikosi vya maafisa wa jeshi la polisi vimefika eneo hilo kudhibiti hali ya usalama. Shambulio hili linawakumbusha Wakenya lile shambulio lililotokea mwaka 2013 katika jumba kubwa la biashara la Westgate jijini Nairobi, ambapo watu 67 waliripotiwa kupoteza maisha. Mpaka sasa haijaelezwa nini sababu ya shambulio hilo na nani wahusika.
Rais Dr. John Magufuli amesitisha zoezi la kuviondoa vijiji na vitongoji vilivyopo kwenye maeneo ya hifadhi na kuagiza viongozi wa wizara zote zinazohusika kuanza mchakato wa kuyarasimisha maeneo hayo. Ametoa maagizo hayo leo Ikulu Dar es Salaam alipokutana na viongozi mbalimbali wa wizara, kama anavyotueleza Raymond Nyamwihula.
Katika kikao hicho, Rais Magufuli amekutana na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega, Katibu Mkuu wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamhanga na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi Dorothy Mwanyika. Ujumbe mkuu wa Rais katika kikao hiki ni kuona maeneo yanatambuliwa ili wananchi wasibugudhiwe.
Mimi sifurahii kuona wafugaji kila mahali wanafukuzwa. Kwa hiyo napo tuangalie sasa kuwatafutia maeneo kupitia hii sheria ya ardhi ya matumizi bora ya ardhi. Kama kuna eneo ambalo tunafikiri kabisa hili lilikuwa hifadhi ya wanyama lakini halitumiki sana, kwanza wanyama labda wameshawindwa, wameshaisha, labda vimebaki visungura tu, umeelewa? Tutalimega kwa utaratibu, kwa sababu wa kudecide ni sisi.
Tunamega, tunabadilisha sheria, tunawapa wafugaji. Hivyo hivyo hata kwa wakulima, kama kuna eneo kwamba hili jamani ni eneo sasa hivi hakuna forest, hakuna msitu wowote, hakuna wanyama, hakuna kitu, na lina mbolea, wakulima wanataka kulima, nalo tunalimega, tunawapa wakulima, ili baadaye sasa tujue kabisa eneo hili ni la hifadhi, hili ni eneo la mifugo, hili ni la wakulima, hili ni la makazi.
Na ni kutokana na maagizo hayo ya kupitia sheria ya matumizi bora ya ardhi, akaagiza kutoondolewa kwa wananchi katika maeneo ambayo hayana ulazima wa kufanya hivyo.
Sisi ni Watanzania, tunaowahudumia ni Watanzania na tunahudumia serikali moja. Kwa hiyo ninyi mawaziri na makatibu wakuu mkakae mkatangulize masilahi ya hawa tunaowaongoza ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi na kadhalika. Lakini pia tunahitaji wanyama. Sijasema kwamba sasa mbuga za wanyama zote tunazimaliza, hapana. Na kwenye hivi vijiji 366 hapana, lazima viendelee kuwa vijiji. Kama ni vitongoji lazima tuendelee kuwa vitongoji, kwa sababu tayari kuna watu, hatuwezi tukawadhulumu kwa njia yoyote. Lazima kama ni kupunguza eneo la hifadhi tutalipunguza.
Katika hatua nyingine, akaagiza sheria ya vyanzo vya maji iangaliwe upya kwa maslahi ya wanaolima kando kando mwa mito, ambao katika siku za hivi karibuni baadhi yao wameonekana wakifyekiwa mazao yao kwa kulima ndani ya mita 60.
Tunawazuia wakulima wetu kuwa wanalima nyanya zao wakati wa kiangazi, vijana kulima vitunguu ambavyo wanaviuza kwenye masoko yetu, na ndiyo njia moja ya kujitegemea. Kama hiyo njia nayo ni tatizo, na tuifanyizie amendment kwamba wakati wa kiangazi mtu lima tu, mradi usilime mazao ambayo yatakaa muda mrefu. Lakini mtu analima nyanya ambazo baada ya miezi kadhaa ameshavuna, anakwenda anakatiwa. Mtu amelima mahindi kando kando ya mto, anataka avune, na ndio kawaida, mtu anafukuzwa, kata hayo mahindi. Ah, no, it can't be that way. Hiki ni chanzo cha maji. Sasa chanzo cha maji kimsaidie huyo ambaye anakaa karibu na chanzo cha maji hata kulimalima vinani. Unajua tuna exaggerate mno hili swala la kuharibu mazingira, linatuingia kichwani mno kuliko reality. Mito hii imekuwepo tangu hata hatujazaliwa. Babu zetu wamekuwa wakilima kando kando mwa maziwa, mwa mito.
Pamoja na maagizo hayo, ameitaka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kumpelekea zaidi mapendekezo ya mashamba yote yaliyotelekezwa ili ayafute na wagawiwe wananchi kwa ajili ya uzalishaji wa mazao na mifugo bila kuyavamia maeneo hayo.
Wakati huo huo, Rais Dr. John Magufuli ameagiza kiasi cha shilingi bilioni 2.5 ambazo ni mchango uliotolewa na mwenyekiti wa Bharti Airtel Sunil Mittal kwa ajili ya huduma za jamii zielekezwe kwenye ujenzi wa hospitali makao makuu ya nchi Dodoma. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo leo Ikulu Dar es Salaam baada ya kushuhudia utiaji saini wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Bharti Airtel ya India juu ya umiliki wa hisa za kampuni ya Airtel Tanzania. Katika hafla hiyo, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ndiye ametia saini kwa niaba ya serikali ya Tanzania na mwenyekiti wa Bharti Airtel Sunil Mittal ametia saini kwa niaba ya kampuni ya Bharti Airtel. Katika makabidhiano hayo, kampuni ya Bharti Airtel imekubali kupunguza umiliki wa hisa zake za kampuni ya simu za mkononi ya Airtel Tanzania kutoka asilimia 60 hadi 51 na hivyo kuongeza hisa za serikali kutoka asilimia 40 hadi 49 bila malipo yoyote kutoka serikalini. Kutokana na umiliki wa hisa hizo, serikali imenufaika kwa kupata gawio la kila mwaka linalokadiriwa kuwa shilingi bilioni 10. Madeni yote ya kampuni ya Airtel yakifutwa ambayo yalifikia shilingi trilioni 1, huku Bharti Airtel ikitoa shilingi bilioni 1 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia Aprili mwaka huu ili kuonesha nia njema. Baada ya makabidhiano hayo, Rais Magufuli akatoa maelekezo ya mchango uliotolewa na mwenyekiti wa Bharti Airtel.
Tulishaamua zile fedha tulizozisave kwenye sherehe za uhuru ambazo zilikuwa bilioni 1 shilingi zijenge hospitali Dodoma. Kwa hiyo na hizi Ambazo ni dola milioni 1 ambayo ni almost 2.35 billion shilingi, azitoa ziende huko moja kwa moja kwenda kujenga hospitali ya Dodoma. Kwa hiyo hospitali ya Dodoma itakuwa na bajeti ya bilioni 3.5 ngapi, point 3 point something huko, kutokana na exchange rate ya dola leo.
Na Benki Kuu ya Tanzania BOT imetangaza kuziunganisha Benki M na Azania Bank, hatua inayokuja baada ya benki hiyo kuwekwa chini ya uangalizi kwa siku 150, lakini imeshindwa kukidhi vigezo vya kuwa na ukwasi wa kutosha kujiendesha. Tayari BOT imetoa siku 7 kwa wanahisa kufika ofisi za Benki Kuu kuzungumza jinsi watakavyorejesha madeni waliokopa kutoka Benki M ambayo inadaiwa shilingi bilioni 618 na ilipokuwa chini ya Benki Kuu walikusanya shilingi bilioni 42. Temaluge Kasuga anaeleza zaidi.
Benki Kuu ya Tanzania kwa mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa sheria ya taasisi za kifedha pamoja na benki imeamua kuiunganisha Benki M kwenye benki ya Azania, na hii tu baada ya kuiweka chini ya uangalizi kwa siku 150.
Benki Kuu, Azania Bank Limited na wadau wengine wanaendelea kuandaa taratibu za kisheria za kukamilisha mchakato wa uhamishaji wa mali na madeni ya Benki M kwenda Azania Bank Limited. Kwa hiyo wateja wenye amana na wadai wengine wa Benki M watataarifiwa tarehe ya kuanza kupata huduma za kibenki kupitia Azania Bank Limited. Wateja wenye mikopo wanatakiwa kuendelea kulipa mikopo yao kulingana na mikataba yao, na Benki Kuu italisimamia hili kwa karibu.
Naibu Gavana Dr. Kibese pia ametangaza ametoa siku 7 kwa wanahisa wa Benki M kufika katika ofisi za BOT.
Wamiliki hawa waliokuwa Benki M na wana mikopo ya ndani waje, wasifikiri kuhamishia Azania Benki labda ndio itakuwa kichochoro cha wao kukwepa. Hapana, tunaangalia, tunafuatilia kwa ukaribu. Ndani ya siku 7, 7 working days, kuanzia kesho waje tuongee, kwa sababu sisi tunataka kuangalia kwa usimamizi wa karibu ulipaji wa mikopo wa iliyokuwa Benki M.
BOT imelazimika kuiweka chini ya uangalizi Benki M kwa siku 150 baada ya kubainisha haina ukwasi na hivyo kutoa muda ili kuona iwapo wataongeza ukwasi, lakini imeshindikana na hivyo wameamua kuiunganisha na benki ya Azania ambapo kwa sasa wateja wote wa benki hiyo amana zao zitahamishiwa huko. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Baadaye nilizungumza na Ivan Tarimo, huyu ni mchumi na mchambuzi wa masuala ya benki, na kwanza nilitaka kufahamu ni katika kipindi gani benki inafikia wakati inakosa ukwasi.
Kwa ukisema neno ukwasi kwa benki ni ule uwezo wake wa kufanya malipo pale ambapo mteja wake anahitaji malipo yafanyike. Kwa hiyo mimi kama mteja nimeweka amana yangu, nikienda pale nikisema sasa naitaka imlipe fulani au fulani, ukwasi ndo ule ambao unakuwepo kwenye benki unamruhusu kuweza kufanya yale malipo na kupokea. Na katika kuendesha biashara ya benki, benki zinakuwa zinafuatilia miongozo ambayo imewekwa na Benki Kuu ambaye ndio msimamizi mkuu wa sekta nzima. Katika miongozo ile kunayo miongozo ambayo iko mahususi kwa ajili ya kuhakikisha benki ina ukwasi wa kutosha. Sasa Swali ulilouliza ni kwamba wakati gani unakuwa ukwasi ule labda umepungua sana. Kwanza inakuwa ni wakati ambao zile benki ziko chini ya ile miongozo ambayo imewekwa. Kwa mfano, ukiwa una mwongozo unasema labda unatakiwa uwe na kiasi cha shilingi kadhaa ambazo zimewekezwa kwenye vitu vya muda mfupi au ni vitu vya ambavyo vinaweza vikabadilishika haraka kuwa cash. Labda ni ratio inasema iwe 20%. Wewe ukiwa chini ya hapo tayari ukwasi wako unaanza kutiliwa shaka.
Kwa mazingira haya serikali ambapo imetolea fedha zake katika benki hizi ambapo inatajwa ni kwa mujibu wa sheria, na sasa yanahamishwa kufanya biashara na watu pamoja na wao kwa wao, kunachangia kwa kiasi gani benki kukosa ukwasi?
Hii la serikali kuhamisha fedha ambayo lilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2016 mwanzoni, na ilikuwa mwongozo ulitoka, na kwa mujibu ule mwongozo ni benki nyingi sasa zikawa zimehamisha hela zao zimeenda benki kuu. Kwa muda mfupi jambo hili lilitikisa ukwasi wa soko.
Benki Kuu inafanya nini hivi sasa, kwa sababu ni muda mfupi tu tunayashuhudia haya?
Bila shaka itakuwa kama walivyosema, wameona viashiria vya ukwasi vya benki vilikuwa vinahatarisha amana za wateja wa hizo benki, wa hiyo benki, na wao kama wasimamizi ni jukumu lao kwa wakati kama huo kuingilia kati na kuweza kukomboa hasa amana za wale wateja.
Kwa mantiki hiyo Ivan, kuna hatihati kwa benki nyingine kuongezeka siku za usoni?
Nadhani vitu tulivyoona ndani ya miaka miwili hii mitatu iliyopita juu ya hatua wanazochukua Benki Kuu, na uhakika wa kwamba kwanza wako na umakini juu ya kuangalia baadhi ya benki ambazo aidha zimedhoofika au kama zina ishara yoyote ya udhoofu wote kwenye ukwasi. Kwa sasa tumemwona huyu na tumeona hatua zikichukuliwa. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kama kuna mwingine ana hali mbaya kama hii angekuwa kashachukuliwa hatua.
Ni Ivan Tarimo, mchambuzi na mchumi wa masuala ya kibenki. Na habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba kundi la Al-Shabaab limethibitisha kuhusika na tukio lililotokea huko nchini Kenya. Na mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Tunaendelea. Watuhumiwa watatu wa hujumu uchumi wapandishwa mahakamani Tabora. Na mahakama ya katiba DRC yaanza kusikiliza pingamizi la matokeo ya urais.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News, ukiwa nami Charles na mwenzangu Rose. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu wamekusanya shilingi bilioni 94.1 katika kipindi cha miezi 6 ya mwisho wa mwaka 2018, ikiwa ni ongezeko la asilimia 8.7 ikilinganishwa na shilingi bilioni 85.88 zilizokusanywa kipindi kama hicho mwaka 2017, ambapo sasa wamevuka lengo lao. Estabela Malisa anatufahamisha.
Taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdulrazak Badru iliyotolewa kwa wanahabari kuhusiana na makusanyo inaonyesha wanufaika wamerejesha mikopo waliopewa kwa kiwango kikubwa tofauti na lengo waliojiwekea.
Na mpaka kufikia Disemba tumefanikiwa kukusanya bilioni 94 zimekusanywa, ambayo ukilinganisha hizi bilioni 94 zimevuka lengo, kwa sababu lengo lilikuwa ni ukigawa ile katikati ilikuwa ni bilioni 71, lakini tumefika bilioni 70 na bilioni 94.1. Na makusanyo haya ya kipindi hiki cha miezi 6 ya mwaka jana Julai mpaka Disemba mwaka 18 yameongezeka kwa asilimia 8.7.
Tayari bodi hiyo imekuja na mfumo mpya unaotumiwa na serikali ili kuendelea kukusanya mikopo hiyo ambayo wanufaika na waajiri wanatakiwa kuchukua namba za kumbukumbu ili kufanya malipo yao kwa njia ya benki au simu kwa urahisi.
Na hao wakianza kulipa tuna uwezo wa kukusanya bilioni zingine 291.5. Kwa hiyo moja, tumerahisisha kulipa, lakini pili tunaongeza Shughuli zetu za ukaguzi kwa waajiri, kwa sababu wako wasiolipa wako kwa waajiri, lakini pia tunashirikiana na wadau wengine, kwa mfano kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, kujaribu kufikia wanufaika ambao wako kwenye mifumo isiyokuwa rasmi, wenye makampuni, wenye biashara, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa hizi. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, wale ambao hawalipi, ingawa ni matakwa ya kisheria, tunaendelea na utaratibu wetu wa ukaguzi kwa waajiri, lakini na misako ya wadaiwa ambao hawajitokezi kulipa wenyewe.
Mwaka huu wa 2019 wanategemea kukusanya bilioni 150 na wametakiwa basi kutumia mfumo wa malipo ya kielektroniki kupitia mfumo wa serikali kuanza kurejesha ili kuweza kufikia lengo na kusaidia wale wanafunzi wengine ambao wanaingia katika kuendelea na masomo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Watu watatu wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora wakikabiliwa na mashtaka mawili ya uhujumu uchumi baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa wa maliasili wakiwa ndani ya hifadhi ya pori la Ruganzo. Watuhumiwa hao wanadaiwa kukutwa na nyamapori yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1,800,000 pamoja na gobole na risasi. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Watuhumiwa hao wote watatu wamefikishwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora na maafisa maliasili wakiwa na vielelezo nyama ya mnyama anayedaiwa kuwa ni nyemela. Akisoma maelezo ya awali katika shauri hilo la uhujumu uchumi namba 9 la mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi Ajali Milanzi, wakili upande wa Jamhuri Tito Mwakalinga ameiambia mahakama kuwa watuhumiwa Gasto Thomas, Rashidi Jumanne na Juma Abdallah wakiwa ni wakazi wa wilaya ya Kaliua wanadaiwa kutenda makosa hayo mawili ya uhujumu uchumi kwa kukutwa na nyara za serikali na silaha bunduki aina ya gobole ndani ya hifadhi ya pori ya akiba Ruganzo kinyume na sheria namba 5 ya wanyamapori ya mwaka 2009. Kufuatia matakwa ya kisheria, watuhumiwa wote watatu baada ya kusomewa makosa hayo ya uhujumu uchumi yanayowakabili hawakutakiwa kujibu lolote kwa kuwa mahakama hiyo ya hakimu mkazi inakosa nguvu ya kisheria kuanza kusikiliza shauri hilo la uhujumu uchumi. Hata hivyo, upande wa jamhuri ukaiomba ridhaa mahakama chini ya kifungu cha 101 cha sheria namba 5 ya wanyamapori kutoa kibali cha kuharibu kielelezo cha nyama mbichi waliokamatwa nayo watuhumiwa iliyoletwa mahakamani kwa kuwa tayari ilikuwa imekwishaanza kuoza. Shauri hili la uhujumu uchumi namba 9 la mwaka 2019 linatarajiwa kutajwa tena mnamo tarehe 29 Januari mwaka huu, huku watuhumiwa wote watatu wakipelekwa mahabusu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Wakati huo huo, aliyekuwa afisa msaidizi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Godfrey Mapuga amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka ya kumiliki mali za zaidi ya shilingi milioni 720 zisizolingana na kipato chake. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali mwandamizi kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Vitalis Peter akisaidiana na Lilian William wamedai mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Salim Ali kwa mshtakiwa anatuhumiwa kutenda kosa hilo kati ya mwaka 2011 na 2016 katika wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam. Imedaiwa mshtakiwa akiwa ameajiriwa akiwa afisa msaidizi wa forodha wa TRA alikutwa akimiliki mali isiyolingana na kipato chake ambayo ni nyumba ya ghorofa moja pamoja na viwanja vitatu ambavyo havijasajiliwa katika maeneo ya Mbezi Juu, Goba na Kigamboni, ambapo mali zote hizo zina thamani ya shilingi milioni 721.4. Mshtakiwa amekana tuhuma zinazomkabili na kurudishwa rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana, huku kesi hiyo ikiahirishwa hadi tarehe 29 ya mwezi huu. Katika hatua nyingine, maofisa wanne wa mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na shtaka moja la kusababisha hasara ya shilingi milioni 58.39 kwa mamlaka hiyo. Maafisa hao ni Raymond Wigenge, Ezekiel Mubito, Adelard Mtenga, Abdalla Juma na mshtakiwa wa kwanza Shari Uglum ambaye hajafikishwa mahakamani. Watuhumiwa hao wamekana mashtaka dhidi yao na kurejeshwa mahabusu baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana, ambapo kesi yao imeahirishwa mpaka tarehe 28 ya mwezi huu.
Nako huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mahakama ya Katiba imeanza kusikiliza malalamiko dhidi ya matokeo ya uchaguzi yaliyompatia ushindi kiongozi wa upinzani Felix Tshisekedi. Mahakama hiyo imeanza kwa kusikiliza malalamiko ya Martin Fayulu aliyetaja matokeo hayo ya uchaguzi kuwa ni mapinduzi. Matokeo ya awali ya uchaguzi yamempatia Felix Tshisekedi asilimia 38.57 ya kura dhidi ya asilimia 34.8 za Martin Fayulu. Mgombea aliyeungwa mkono na Rais Joseph Kabila, Emmanuel Ramazani Shadary, amemaliza watatu kwa kujikingia asilimia 23.8. Martin Fayulu anapinga matokeo hayo na kusema ameshinda kwa asilimia 61 ya kura. Wakati hayo yakiendelea, rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anatarajiwa kuapishwa tarehe 22 mwezi huu.
Naam, bado unaendelea kuwa nasi hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu Rose. Baada ya muda si mrefu tutaangalia utabiri wa hali ya hewa uko namna gani, na hii ni Azam News. Naam, kama nilivyowaambia awali kwamba sasa wakati umewadia wa utabiri wa hali ya hewa. Sofia Kilomanga.
Naam, hujambo na habari ya kutwa nzima. Karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Huku maeneo mbalimbali ya nchi tunatarajia kwa usiku wa leo kuwa na hali ya mawingu kiasi kwa maeneo ya pwani yote, maeneo ya Morogoro, maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tunataraji kuwa na hali ya mawingu ambazo zitaambatana na ngurumo za radi, huku kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kaskazini magharibi mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Tuangazie hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa tu kwa mkoa wa Tanga ambako kwenyewe tunatarajia kuwa na hali ya mvua hasa pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuangazie maeneo yaliyozunguka kanda ya Ziwa. Kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Mara katika baadhi ya maeneo ya Musoma. Magharibi mwa nchi kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 29 kwa mkoa wa Kigoma. Tuangazie katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa mkoa wa Singida na Dodoma. Morogoro kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kusini tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Tumalize na pwani ya kusini, Lindi na Mtwara. Kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Mtwara. Huu ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilomanga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Naam, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ipo kwenye kambi ya matibabu ya upasuaji wa magonjwa ya moyo kwa Kwa kushirikiana na madaktari wa kigeni kutoka Marekani, ambapo tayari wagonjwa 32 wamehudumiwa, wakiwa 11 wa upasuaji wa kuchana kifua na wengine 21 wamepandikizwa mishipa ya damu. Sheila Mkumba amezungumza na mkurugenzi wa huduma za upasuaji Dr. Bashiru Nyangasa ambaye amesema huduma inayotolewa katika kambi hiyo ni upasuaji ambao kwao ni changamoto.
Ni wale wagonjwa ambao kwetu sisi tunaona ni changamoto. Ni changamoto kwa mambo mawili, kwamba maradhi yao yamekwenda sana au yako advanced, lakini vile vile sisi tunawaita kwa ajili ya kupata elimu kutoka kwao. Kwa hiyo hadi waje wiki iliyopita hadi leo tushafanyia wagonjwa, mpaka jana tumefanya wagonjwa 11 na leo ndio tunaanza wagonjwa wawili kwa leo ambao waliopita tumefanya valve tatu kwa mgonjwa mmoja. Maana yake ni kwamba milango mitatu ya moyo imeharibika, tunaibadilisha yote au mwingine tunauripea, na nyingine ni upandikizaji wa mishipa ya damu katika moyo kwa wale watu ambao labda ni watu wazima sana na wana kisukari na pressure zikawa zimeharibu moyo kwa sababu ya kuziba kwa ile mishipa ya moyo.
Kambi hii itadumu kwa muda gani hasa?
Kambi hii asili yake ilikuwa ikae kwa muda wa wiki mbili. Tulikuwa tumepanga wagonjwa 4 kwa siku, lakini badala yake tumerudisha kwamba tunafanya wagonjwa wawili kwa siku, kwa sababu haswa sio tu kuwasaidia Watanzania katika matibabu, lakini vile vile na kuacha ilmu kidogo nyuma kwa sisi ambao tunabaki. Ndio kesi nyingi tunafanya wenyewe, lakini katika uangalizi wa wenzetu au tunafanya kwa ujumla nao, lakini utakuta kwamba daktari wa kwanza au mpasuaji wa kwanza ni mzawa, daktari wa pili ni mzawa, mpasuaji wa pili ni mzawa, na wao wenzetu wanakuwa mtu wa tatu.
Kwa kipindi ambacho kambi itakuwa inafanya kazi hapa, mlijiwekea mikakati ya kuhudumia wagonjwa wangapi?
Mwanzo tulikuwa na mikakati ya wagonjwa 40, lakini katika wale wagonjwa 40 tuliowapanga ni kwamba tunavyochagua wagonjwa unakuta kwamba huyu mgonjwa matibabu yake hafai upasuaji tena. Ndio maana nilizungumza kwamba kuna maradhi mengine yamekwenda sana mbele, yako advanced, kwa hiyo huwezi ukampasua, kwa hiyo atabaki kwenye dawa tu.
Kiasi gani ambacho kinatumika kwa maana ya gharama katika kufanya hayo matibabu?
Huyu mgonjwa toka aingie hadi atoke, hela ambayo imetumika ni milioni 20 hadi 25.
Kupeleka wagonjwa hao kutibiwa nje ya nchi, gharama zipi ambazo zingechukuliwa?
Hesabu ya haraka haraka hapo ni kama milioni 500 hiyo lazima ingetumika.
Na kwa hii kambi ambayo imeanza sasa hivi ni kwa watoto tu au mchanganyiko wa watoto na watu wazima?
Saa hizi kambi hii ya Cardiostart imekuja kwa watoto na watu wazima, lakini kutoka juzi mtoto ambaye tumemfanyia ni wa miaka 16 na 17.
Ni Dr. Bashiru Nyangasa, mkurugenzi wa huduma za upasuaji Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, alipozungumza na Sheila Mkumba wa Azam News. Mkandarasi anayejenga barabara ya City Park Mbeya yenye urefu wa kilomita 0.4 ikigharimu zaidi ya shilingi milioni 174 amelazimika kuijenga upya barabara hiyo kwa gharama zake baada ya kubainika kujengwa chini ya kiwango kabla ya matumizi. Global Link General Enterprises watalazimika kuitengeneza upya barabara hiyo kwa gharama zao kufuatia wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kukataa kuipokea kutokana na kasoro zilizobainika. Kakuru Msimu anatufahamisha.
Barabara hii ilifungwa kutumika kwa zaidi ya siku 120, sawa na miezi takriban mitatu. Sababu ya kufungwa kwake ikiwa ni kujengwa upya kwa kiwango cha lami. Katika kipindi chote hicho, magari ya abiria na binafsi yalibadilisha njia kabla ya kuruhusiwa kuanza kutumika takriban miezi miwili sasa.
Tulizoea siku kwenye barabara yetu kila siku tunabebea abiria wetu kama kawaida. Sasa nashangaa ghafla tu watuzuia tusipite tena huko. Kwa hiyo imetupa changamoto kubwa sana. Kwa sababu tulizoea huku tunabeba abiria wetu kama kawaida, afu ghafla tu tena tupite huku.
Shughuli zetu zilisimama kwa muda mrefu, lakini baada ya muda tena wakaruhusu magari kwamba yaanze kupita. Tena tunashangaa kidogo tena wanasema barabara imeharibika, na sisi tulikuwa tukaangalia tukaona barabara kweli imetengenezwa kwa muda mrefu, lakini imebomoka tena kwa haraka.
Kuharibika ndani ya muda mfupi mara baada tu ya kukamilika kwake kumezua sintofahamu kwa wakazi wa jiji hili, huku lawama zao zikielekezwa kwa mkandarasi.
Je, hatuna wataalamu au ni kitu gani kinaendelea? Tunaomba serikali iingilie kati. Hizi barabara zote zinajengwa chini ya kiwango. Tunasikitika kwa kuona kodi zetu zinaharibika kwa mtindo huu. Mitaro iko chini ya kiwango, yani kila kinachofanyika hapa ni chini ya kiwango. Hatujui ni kwa nini.
Azam News haikuishia hapo, bali imemtafuta mratibu wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA mkoani Mbeya, Mhandisi Gerard Matindi. Licha ya kukiri barabara hiyo kujengwa chini ya kiwango, ameeleza kuwa mkandarasi ataijenga upya kwa gharama zake binafsi.
Kule tulikuwa tunatumia surface dressing, unaona, ambayo surface dressing mara nyingi ukiangalia kwamba inatumika kwenye barabara ambazo zinakuwa na uzito mdogo tu kwa ajili ya kuzuia, una dress ile sehemu ya nani ya juu ili kwamba muweze kuwa mnapita, lakini trafiki yake inakuwa sio kubwa sana. Of course kwa sababu hajatukabidhi sisi na barabara imeferi wakati ikiwa bado chini yake, hiyo bado zinaendelea kuwa ni gharama zake mpaka atakapoikamilisha na kuirudisha katika hali yake ambayo ilikuwa inatakiwa iwe.
Ni moja ya barabara zilizopo katikati mwa jiji hili la Mbeya, lakini jambo la kushangaza ni uwepo wa nguzo mbili za umeme katikati mwa barabara. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Askari wa usalama barabarani nchini wametakiwa kuhakikisha wanaendelea kuwa wakali na kuwachukulia hatua kali za kisheria madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni ametoa maagizo hayo Dodoma wakati akifunga kikao cha Baraza la Usalama Barabarani, huku pia akitengua uteuzi wa mwenyekiti wa usalama barabarani mkoani Mbeya. Allen Silveri anatueleza zaidi.
Naibu Waziri Masauni amesema askari wa usalama barabarani wanatakiwa kuwadhibiti madereva wanaovunja sheria barabarani kwa lengo la kupunguza ajali zisizo za lazima zinazogharimu maisha ya watu.
Hatutakubali kuona askari wanachekacheka na watu ambao wanahatarisha maisha ya watu, na mwendo ule ule kwamba kama kuna watu ambao wanafanya makosa ya kuhatarisha maisha, kama wanadhani kwamba kulipa faini 30,000 si lolote chochote, kamata, weka ndani, peleka mahabusu, peleka mahakamani siku pili yake. Kwa hiyo katika hili sitaki, tumekubaliana hakuna kuregeza kamba.
Katika kikao hicho cha Baraza la Usalama Barabarani nchini kimetengua uteuzi wa mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya, Chacha Mugayaki, kwa kile kinachodaiwa kuwa ameshindwa kutimiza majukumu yake.
Hapa hapa katika kikao chetu cha leo tumechukua maamuzi ya kutengua uteuzi wa nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya, ambaye alikuja hapa kwenye kikao, lakini hatujaridhika juu ya utayari wake na dhamira yake katika kusimamia kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuelekeze sasa walete mapendekezo mengine kwenye baraza ili tuweze kupata mwenyekiti mpya.
Dakika chache baada ya maagizo hayo kutolewa, kamanda wa usalama barabarani Fortunatus Musilimu akagusia namna walivyojipanga na operesheni Nyakua Nyakua kwa madereva bodaboda kote nchini.
Kwa mafanikio makubwa tuliyoyapata kutokana na operation ya Nyakua Nyakua katika vyombo vingine vya moto, katika mabasi ya abiria, katika malori na magari binafsi. Hii Nyakua Nyakua sasa tunaielekeza kwenye pikipiki.
Kando na hayo, baraza hilo limefuta maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka huu kwa madai kuwa yamekuwa yakitumia gharama kubwa bila mafanikio. Hivyo kwa mwaka huu utatumika utaratibu mwingine utakaoleta matokeo chanya, ikiwa ni pamoja na kufanya ukaguzi wa lazima kwenye magari. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Umoja wa vyama 9 vya siasa visivyokuwa na uwakilishi bungeni umeunga mkono na kutoa mtazamo tofauti juu ya hatua ya Spika wa Bunge Job Ndugai kuwapa fursa ya kutoa maoni yao juu ya muswada wa marekebisho ya sheria mpya ya vyama vya siasa. Wakizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, wameonyesha maeneo yanayopaswa kutazamwa wakati wa utoaji wa maoni ili kujenga mfumo mzuri wa uendeshaji siasa zetu.
Shukuru Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ndugai, kwa kuona umuhimu wa kuvialika vyama kwenda mbele yake kutoa maoni juu ya mswada wa maboresho ya sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Kwa nini tunamshukuru? Siku zote tumezoea huwa tunakwenda kama group kwenye ukumbi. Sasa unaanza kusimama utoe maoni, mwingine kama muda wako umekwisha. Jambo lingine la msingi hujalifikia, lakini sasa utaratibu wamekuja nao mzuri. Ni wazi kwamba kuna maamuzi yametoka tarehe 14 mwezi wa kwanza 2019 juu ya kesi iliyokuwa imefunguliwa na baadhi ya vyama wakitaka zuio la mwendelezo wa mchakato wa mswada wa maboresho ya sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Sisi tunaishukuru mahakama kwa maamuzi iliyoyatoa jana. Maamuzi yale ni ya busara kwa sababu yanatoa fursa kwa sisi wadau kuendelea kutoa maoni.
Mswada huu wa sheria una vifungu 32, 32, 33 kwa ujumla wake. Katika vifungu vile hatuwezi kusema sisi kwamba vifungu vyote 32 vinavyopendekezwa kuingizwa katika sheria ya namba 5 ya vyama vya siasa viko sawasawa na vinapendeza, si kweli. Vipo vifungu ambavyo lazima tueleze vizuri kwamba vina matatizo makubwa katika kuboresha siasa. Na kwa kuwa tumepata sasa nafasi ya uhuru wa kwenda kutoa hayo maelezo mbele ya kamati ya Bunge, ndio maana tumejiandaa vizuri. Nadhani kila chama, wacha haya mwenyekiti anayosema, kuna yale ambayo tunaweza tukakubaliana wote, lakini yapo mengine pia hata sisi tunaweza tukatofautiana kulingana na kila chama kinavyoona.
Mgogoro wa muda mrefu baina ya wawekezaji wawili katika machimbo ya mgodi wa Ulata kijiji cha Wasa wilayani Iringa vijijini katika mkoa wa Iringa umemalizwa na naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo. Mgogoro huo ulikuwa unawahusisha wawekezaji wawili, Ibrahim Msigwa na Mansur Almasi, ambapo naibu waziri ameagiza mwekezaji asiye na leseni kusitisha mara moja uchimbaji. Zuhura Zueri anatufahamisha.
Naibu Waziri wa Madini Stanislaus Nyongo ameumaliza mgogoro huo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wachimbaji wadogo wa mgodi wa Ulata juu ya viongozi mbalimbali wa serikali waliofika na kushindwa kuumaliza.
Naweza nikasema kwamba ujio wako Mheshimiwa Naibu Waziri tunashukuru kwa sababu tutakuwa na imani na wewe, kwa sababu hapa ashakuja viongozi wa aina mbalimbali, lakini bado imani tukawa hatuna, kwa sababu mgogoro wa muda mrefu, lakini tunashangaa kwa nini hauishi.
Toka hapo uendeshaji wa kazi kwa eneo hili ni mgumu, umekuwa wa kusuasua, hususan uwezeshaji pale mlimani. Kwa mfano vitendea kazi kama vile pampu za kuvuta maji. Hivyo hatujui mpaka dakika hii pamefikia wapi, na hivyo kumfanya Ibrahimu Msigwa kushindwa kuwezesha eneo hili.
Na hapa ndipo alipomtaka mwekezaji asiyekuwa na leseni kusitisha mara moja shughuli za uchimbaji kwa kuwa amekuwa akiibia serikali, huku akimtaka kufika ofisi ya mkuu wa wilaya ndani ya masaa 24 ili waweze kulijadili swala hilo.
Wewe umepewa taarifa kwamba kuna waziri anakuja, wewe ndio mnunuzi wa dhahabu hapa, unakimbia, ina maana wewe ni mwizi. Kama sio mwizi, wewe ni dharau. Sasa namtaka kesho kwenye ofisi ya nani? Ya DC. Asipoonekana tutajua namna gani ya kufanya, kwa sababu amewaweka kwenye riski nyingi ya kutokufanya kazi. Sisi tutafunga mgodi huu. Aliyekuwa anamiliki haya mashimo kwa kuvamia, kuanzia sasa hivi asimame mara moja.
Kwa sababu serikali haimtambui yule.
Awali mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela alitoa taarifa ya chanzo cha mgogoro na hatua zilizochukuliwa na serikali katika mgodi huo wa Ulata.
Kuvamia mgodi. Kwa hiyo bwana akawapeleka mahakamani. Jaji Shangari akatoa hukumu kwamba huyu bwana akabidhiwe mgodi wake aweze kuumiliki mwenye leseni ya halali ya serikali. Wakatukubalia. Walivyotukubalia tukaambia kazi imeisha, Bwana Msigwa shika mgodi wako. Sisi tuna wewe kazi yako ni kubaliana na kijiji sasa. Kijiji kitapata nini, halmashauri itapata nini na serikali yetu itapata nini.
Naibu Waziri wa Madini Stanislaus Nyongo anaendelea na ziara yake katika machimbo ya mgodi wa Nyakavangara aliyopo Iringa vijijini kukutana na wachimbaji wadogo ili kusikiliza na kutatua kero zao. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi licha ya kwamba vingine vinasahaulika na kushindwa kuendeleza, kama ilivyo kwa kivutio cha jiwe kubwa la zaidi ya ekari 5 wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe ambalo lina sehemu yenye taswira inayofanana na ramani ya Afrika. Emmanuel Kalemba anatueleza.
Kutoka katikati ya mji wa Njombe ni umbali wa takriban dakika 40 kwa mwendo wa wastani ukitumia usafiri wa gari hadi kufika katika kijiji cha Igodiva, mahali palipo na jiwe liitwalo jiwe la Lwivana linalokadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 7 kwa sehemu inaonekana kwa macho, huku sehemu nyingine ya jiwe ikiwa imejifukia ardhini. Cha kuvutia zaidi ni kuwepo kwa mfanano wa taswira ya ramani ya Afrika, sehemu ambayo hata hivyo inaonekana si watu wengi wanaofika na kushuhudia, zaidi ya wenyeji wachache ambao wamekuwa wakipita waendapo kwenye shughuli zao.
Nimezaliwa hapa hapa, kwa hiyo ninavyolifahamu hili jiwe kulingana na kipindi fulani tulikuja hapa tunavyokuwa tunasoma darasa la saba. Tulikuwa tunasoma la saba, kwa hiyo kuna utamaduni ulifanyika hapa. Kwa hiyo ndo nikawa nalifahamu kulingana na wenzangu wakubwa wanavyolielezea.
Naweza kufika huku, lakini tuna umri fulani tunakuja kama watoto, angalia angalia nini, kuna matunda huko porini pembezoni huko. Kwa hiyo tunakuja kula mikusu nini, nikawa nalifahamu.
Kingine kilichopo katika jiwe hili ni mwamba ambao unaonekana kama mstari ambao wenyeji wanaita reli, ambayo inapita katikati ya jiwe na kupotelea ardhini. Shauku kubwa wenyeji ni kuona sehemu hii na kitangaza kijiji chao.
Miundombinu yetu haipo vizuri sana. Namaanisha kwamba bado hatujajali kwenye kijiji chetu masuala ya utalii, kama vile tungeboresha, tuseme tungeboresha, yani kuwe kuna uvutio fulani, hata watu wangekuwa wanakitambua kijiji chetu kwa uhalisia zaidi.
Halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe kupitia kwa afisa utamaduni Edward Solomon anasema jiwe ni moja kati ya vivutio vilivyomo wilayani na tayari wameanza kutekeleza mikakati ya kuviendeleza.
Niseme wazi kwamba jitihada hizo zinategemeana na jinsi ambavyo uelewa wa wananchi walioko pale sasa hivi umekuwa ni mkubwa, nao wanashawishika sana kuweza kuwaomba wageni waweza kafika wakaona maajabu ya jiwe hilo ambalo ni la pekee sana katika nchi yetu.
Huenda miundombinu ya barabara na mazingira vikiboreshwa vitasaidia kutangaza kivutio hiki cha jiwe la Lwivala kilicho katika kijiji cha Igodiva. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Naam, hapa Azam tuna takriban wiki mbili tumeanzisha kikundi chetu cha mazoezi ya polepole ama jogging. Azma kubwa ni kujenga afya. Natamani hawa tungekuwa nao wangeweza kuweka mguu kama mimi, ingekuwa raha.
Take it, take it.
Ukashikia suruali.
Take it, take it.
Kilichonimaliza zaidi alipoanguka chini ule mgundu
Akaweka.
Lakini akifanya mazoezi atakuwa vizuri tu.
Lakini nao uongeze mazoezi kidogo, ulikuwa hujakaa vizuri.
Baada ya wiki mbili tatu, mi mazoezi tunafanya leo tu ndio sikufanya, lakini mazoezi tunafanya kila siku jioni hapa. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, popote pale ulipo unayotutizama, fanya mazoezi yasikukute kama hayo. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Milipuko inayohusishwa na shambulio la ugaidi ya zua taharuki Nairobi, Kenya.
Hapana, lazima viendelee kuwa vijiji. Kama ni vitongoji, lazima tuendelee kuwa vitongoji kwa sababu tayari kuna watu.
Wakazi wa vijiji na vitongoji vilivyo kwenye maeneo ya hifadhi wafutwa machozi.
Madeni ya Benki M kwenda Azania Bank Limited.
Benki M yakosa ukwasi wa kujiendesha, shughuli zake zahamishiwa Azania Bank.
Ukilinganisha hizi bilioni 94 zimevuka lengo, kwa sababu lengo lilikuwa ni ukigawa ile katikati ilikuwa ni bilioni 71.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ya kusanya shilingi bilioni 94. Na mtazamaji, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Naam, kwa leo basi hatuna la ziada. Tunakushukuru umekuwa nasi katika taarifa yetu ya habari Azam News. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa.
Rose Mrutu.
Panapo majaliwa kesho tukutane, lakini nakwambia fanya mazoezi.